Fanyika juzi Kenol, ambapo vijana wawili waliweza kupoteza maisha yao, na tunaona lazima sisi kama viongozi ni tusimame tukiangalia hatari inakuja kule mbele, maana tukiangalia historia 2007 kumekuwa na mauaji mengi nchini yetu, kisa na maana ni mambo ya elections. Na majuzi rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta na party leader wetu wa ODM Bwana Raila Amolo Odinga waliweza kushikana mikono, wakapeana amani, wakasema BBI, tukasema hakutawahi tena nchi yetu mtu kupoteza maisha kwa sababu ya mambo ya uchaguzi. Na tunataka hii ikuwe warning kwa watu wa ulinda usalama. Kura bado ziko mbali, na ikiwa sasa hivi mambo kama haya yanatendeka, lazima wawe macho, wajue kesho wakati ule kura zitakuwa, kutakuwa na tahadhari na kukinja yale yote. Lazima tuhakikishe wale wote wanafanya maovu wakati huu wanaweza kuchukuliwa hatua, wanaweza kushtakiwa ili ikawe funzo kwa wengine. Inapofika 2022 mambo kama haya hatutaki yatendeke.
Imekuwa desturi ya wanasiasa ambao hawana sera kwa watu kutumia vijana vibaya. Mimi ningependa kuomba vijana wasitumiwe vibaya. Hii Kenya ina shida mingi ambayo vijana wanaweza shughulikia kuliko wao wapewe pesa kidogo waje wafuate mambo ya ghasia. Na sasa hii tahadhari yangu ni kwamba sisi tuna chaguzi ndogo ambazo ziko mbele yetu, na wale ambao ni wapinzani wetu tumeona wao mipango yao ni ya fujo ili waonyeshe ubepari wao wa kisiasa. Lakini tunataka kuwaonya hivi, sisi tunapenda amani, lakini kutupenda amani kwetu si kwa sisi ni wanyonge. Kwa hivyo tungeomba serikali ihakikishe kwamba sisi tukiwashinda kule Dabaso, tukiwashinda kule Msambweni, tukiwashinda kule Wundanyi, tuwashinde kwa sababu sisi tuna sera nzuri, tuna mipango mizuri ya wananchi. Wasije hapa wakasema kwamba ni kwa sababu ya fujo ndio tuwashinda.
Ningetaka mwanzo kucondemn ile kitu ambacho kilifanyika kule Murang'a, Kenol, na ile kitu ambayo ningependa kuuliza DCI, maanake hao ndo ambao wanashughulika na kitengo cha kutuwekea usalama, kuinvestigate kile kitu ambacho kimefanyika. Sisi kama watu wa Kilifi, Ganda hususan, ni mwaka zaidi ya mwaka sasa hivi tulipoteza mmoja wetu katika matukio kama haya, na tumeona yakijirudia tena wakati huu wa siasa. Tunataka kuuliza serikali penye ambayo imefikia, vijana wengi ndio ambao wanapotea ikiwa ni haya mambo ya siasa. Tunataka kuuliza serikali kama usalama ama hata sheria haiwezi tumika mpaka kotini, wale ambao walihusika katika kifo cha Mzee Jola kuwekwa kuchukuliwa hatua, basi tueleze kama itafika wakati wa siasa, vijana pia nao waweze kujihami, tuweze kujilinda kama serikali haiwezi tulinda. Ile kitu ambaye sasa hii tunapitia kama Kilifi County, Msambweni na Wundanyi, tuko na by election na tumeona haya mambo yamejirudia. Tunapatia hii vitengo vyote vya serikali ambavyo vinashughulikia na jambo hili siku 14 mwanzo tuweze kuona kile kifo cha Mzee Jola Ganda, watu wametiwa baroni, kesi imeenda kotini, ili isiwe kama isichukuliwe kama mfano na wanasiasa wengine ambao wanataka kuharibu siasa za Kenya.